Roundup 2018.
Alright, lakini Oktoba 8 mwaka 2018 kupitia ENEWZ EastAfricaTV bwana, Sholo Mwamba aliomba ugomvi wake na Man Fongo uishe na wabaki peace, wabaki marafiki kama walivyokuwa hapo awali, right?
Yes, of course, Sholo Mwamba alionyesha kwamba he's a better man, akasema kwamba awali Man Fongo alikuwa ni DJ wake, palikuwa pana tofauti kati yao, lakini kwa sasa yuko tayari kuweka tofauti zao pembeni na wanaweza kuja pamoja, of course wakawa ni wasanii ambao ni washikaji. Kwenye ENEWZ alizungumza.
Ni bora tu mimi nimuone tu yeye Man Fongo, siwajua kama vile rafiki, kama ndugu, kwa sababu kesho na kesho kutwa siwezi jua maisha yangu mimi atakuja kuwa vipi. Umeona, na unapomwekea mwenzio donge au unapomwekea chuki, Mwenyezi Mungu ndo anayejua kila kitu. So unajua unaweza kumwekea mwenzio chuki, lakini Mwenyezi Mungu akampa huyo huyo.
Yes, kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV, Man Fongo alikubali kwamba pia yeye yuko tayari kupatana na Sholo Mwamba, ila akakiri kwamba labda Sholo Mwamba anaweza kapunguza tabia fulani hivi za kiuhuni uhuni, ila kwenda huko uwanja wa fisi hatoacha.
Ya hiyo tabia yake na nafsi yake kazungumzia hivyo. Kwa hiyo wewe na Watanzania pamoja na mimi tuwe tunabaki kumwangalia kama ataweza kuacha tabia yake ya utundu au kama akiendelea, wote sisi tunafaa kumkosoa, bwana, hapo umekosea, fanya hivi, natakiwa twende hivi. Yeah.
Tukizungumza utundu wa Sholo Mwamba au ukorofi, kitu gani unakikumbuka kutoka kwake?
Vitu vingi tu. Vitu vingi, sema hata vingine sio vya kuongea katika media, si unajua ni utundu tundu na ujua utundu wake.
Sasa hebu kile ambacho tulikizungumza kwenye hii news leo tukifanya live afu tusikie mshikaji anasemaje, afu tumeke kama peace, maisha yaendelee.
Ya kwanza mimi mwenyewe nashukuru kusema kweli, yani soja interview nyingi sana mimi nilikataa na hata kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, sio unajua usio vilikuwa sio vizuri. Na tumepata maoni mengi sana kwa Watanzania kwamba hawa mziki wao hauwezi kukua, hauwezi kuwa mkubwa, sio unajua, kwa sababu wanakuwa watu wa kugombana gombana, watu wa majungu majungu, sio unajua. Na kuna kitu kimoja, sisi binadamu sisi tunakufa, sio unajua. Kama sisi tunakufa, uje kuna vitu mbele lazima uviangalie. Vitu gani vya msingi vya kuvifanya, sio unajua. Ni kama nilivyosema, basi ifikie sehemu, sio unajua, hata kama wasanii, kama kwa mfano kama sisi wasanii wa Kisingeli, sio unajua, mziki wetu sisi kusema kweli unapigwa vita sana. Yani
Ulishawahi kuwa na bifu na Man Fongo?
Bifu kweli ilikuwepo.
Mshawahi kugombana labda kuchenjiana mahali?
Tushachenjiana mahali na nishampiga paka ngumi paka DJ wake, si unajua.
Nani aliwafanyia fitna wewe na Man Fongo?
Era.
Watakubali. Watakubali. Hey! Nikiwapa utamu wadau wangu misipendi kupewa. Waimbaji tuko shazi, ila wengi wao wanapenda.